Kwa wengine.
Kwa hiyo unataka uniambie kweli hujashiriki?
Kweli, sasa kwa nini nikudanganya?
Kwa hapo ulipo na upwiru.
Upwiru ndo nini?
Upwiru hali ya you like kutamani kuwa na mtu.
Si ndio maana nataka nioe sasa mwaka huu. Unajua vitu hivi vile haviendi pamoja, Diva. Yaani mimi ninachokiamini Diva, vitu hivi vile haviendi pamoja. Alafu
Kwa hiyo unataka uniambie miaka yote miwili, let's just be real, hujashiriki tendo la mapenzi na mwanamke.
kabisa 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 kabisa. Na kama yupo nilishiriki naye akwambie, yes, very okay.
And you're very okay. You're very okay with it. Na hiyo ni mwanaume ambaye umekamilika kabisa, 100%.
Kwani kutokamilia kuna kuwaje, Diva?
I don't believe in that.
Amna, amini nakwambia. Amini nakwambia. Vitu vile haviendi pamoja. Huwezi kuwa na malengo ya maisha alafu kaweka na malengo ya mahusiano vikakimbizana pamoja.
Kwa mara ya mwisho kabisa, wote tuna malengo ya maisha na tunashiriki tendo.
Sasa mimi ndo weakness yangu, siwezi kupeleka pamoja. Lazima kuna kimoja kitazidi, na nina hiyo experience ya kimoja kilichokuja kuzidi chenzake, mambo yakaharibika.
Kwa hiyo mara ya mwisho kabisa kushiriki tendo ilikuwa ni lini?
Sikumbuki wallahi. Itakuwa zamani hiyo.
Ile divorce yako ya mwisho ilikuwa ni lini?
Nikumbuke. Ilikuwa 2019 tuliachana na yule mwanamke wangu ambaye nilimuoa 2019.
Aliyekuwa mke wako.
Alikuwa mke wangu, yes. Maana alikuja akaolewa hapo katikati.
So you guys still
Na story yake alinipaga raha wallahi, Kwa sababu tulivyoachana, kawaida hizi tamaduni za Kitanzania hizi, wanawake waga mna play very smart.
Ikoje?
Mwanamume anaonekana kama ndio mkorofi hivi, ana matatizo na kila kitu.
Ndio wenye matatizo.
Kwa hiyo wanaume wenye busara wanatakiwa ufunge mdomo wako. Alafu wewe mwachie Mwenyezi Mungu, ataamua kwenye upande wako. Sasa ameendaenda yule, of course story naijua mimi na yeye na familia yake. Kwa hata jina sitamtaja. Kwa hiyo hapa yeye na familia yake wanajua kinachoendelea. Akaenda, baadaye akaolewa tena. Kaolewa tena, akaachika tena. Akaachika tena, akaenda akavurugwa tena. Sasa akiwa ananisimulia, wallahi nasikia raha sana moyoni.
So you guys talk.
Yes, tuna mtoto.
Ah, okay.
Tuna mtoto, yes. Na mtoto.
Oh, she's a baby mama.
Yeah, kwa hiyo tunazungumza. Sote tunazungumza hivi, ananilalamikia hivi na hivi na hivi, basi moyoni. Simuonyeshi, lakini moyoni nasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu unanishindia vita yangu.
Unafurahia.
Acha huyu ateseke huyu. Acha ateseke, kwa sababu mwanzoni vile mahusiano yakiwa yameisha, hasa hasa ndoa, wanaume hatunaga sauti yani. Yaani huwezi ukazungumza hivyo watu wakakuelewa. Kwa hiyo mtu mwenye busara anatakiwa wewe kaa kimya. Watu waseme, wanawake wanapataga hiyo favor ya jamii kuwahurumia. Kwa mwanaume huwezi kuja yeye ukaanza kubishana.
Public sympathy.
Wewe kubali makosa yote alafu tulia, endelea na mambo yako. As long as ulikuwa sahihi, kwa sababu Mungu naye usimtanie. Yaani as long as ulikuwa sahihi, wewe endelea na mambo yako. Kipiga kimya.
Okay.
Basi mimi nikapiga kimya, maisha yakaendelea. Kila mtu akiniulizaga vipi, naambia yeye mimi ndo nilikuwa tatizo, ili story isiwe kubwa hivi. Mimi nilikuwa shida, maisha yameendelea. Kachapika, kaenda, kaolewa tena, akaachika, sio akaingia tena, kaachika, fanyaje? Basi akasema,
Wewe ndio maana miaka yako miwili ukawa unajiangalizia tu.
nikaa namtazama nikasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu sasa. Kwa hiyo naamini sasa hivi yeye na familia yake, ndugu jamaa na marafiki, majibu atakuwa wameyapata. Japokuwa hawawezi kuniambia, lakini majibu atakuwa wameyapata.
Kwamba tatizo ni mtoto wao. Wameyapata.
Na mimi ndugu jamaa na marafiki ambao walikuwa wanani doubt na nini, majibu atakuwa wameyapata. Ndio maana sikutaka kurush. Nikasema sitaingia tena kwenye ndoa sasa hivi. Let me focus kwenye maisha. Utafika wakati Mwenyezi Mungu atanijalia mtu mwingine. Kwa sababu kwenye unasema kuna mafunzo mengi kwenye kushindwa kuliko kwenye kufanikiwa. Kwenye kufanikiwa, kwa sababu ukishapata unachokitaka, focus inakuwa haipo tena nyuma ulipopita ndio akipata. Ila kwenye kushindwa kuna mafunzo mengi sana, kwa sababu always itakuwa inakujia kichwani.
Kabisa.
Kwa hiyo na mimi ziko moment nakaaga nakumbuka ndoa yangu muda mfupi, lakini nakumbuka okay, siku hiyo ningefanya hivi, kumbe siku hiyo ningefanya hivi, au angefanya hivi, ningefanya hivi, ningefanya hivi. Kwa hiyo kuna mafunzo mengi na mimi niliyapata kwenye kushindwa. Kwa hiyo nikasema acha nitulie sasa.
Kwa ulivyotulia?
Lakini ninapotulia, yeye anavyo struggle, moyoni nasikia raha. Na hii ndio nimekwambia leo kwa mara ya kwanza, najua ataisikia hii. Lakini akiumia shauri lake. Mimi niliumia for the past 2 years na nobody cares. Unajua kuna kitu kinaitwa depression.
I know.
Unaelewa? Depression kwa Watanzania inaonekana kama mtu anajishaua hivi. Ukiambia mimi nina msongo wa mawazo, hivi vitu haviko sawa, inaonekana kama wewe una active, lakini depression is real my dear.
Na inaua pia.
Mimi nilipitia hiyo for the past 2 years yani. Unaelewa? Nilivurugana kabisa kabisa, kutoka nje ya mchezo kabisa. Lakini nobody cares, na hamna hata mtu mmoja alikuwa ananipigia simu. Basi, nobody cares, ni mimi Na hatima niliyochagua imekuwa mbaya, kwa hiyo inabidi upitie matatizo yako upambane nayo.
Ulikuwa in love sana na yeye.
Hamna, mimi nilikuwa in love sana na ndoa yangu, sio yeye. Ningemoa mtu yoyote ningempenda kama ambavyo nilimpenda yeye. Sometimes kwenye, unajua kwa naambiaga watu, wanaume, sisi wanaume tunaoaga wanawake tunawapenda. Ila wanawake wanaweza wakaolewa hata na wanaume wasiowapenda. Ila wanaume kwa sababu wanafanya decision, wanaoa wanawake wanawapenda. Kwa hiyo ukishapenda ile, unapenda na familia yako. Hata ikitokea shida yoyote ile, familia inakuwa kipaumbele, yani inatangulia mbele. Kwa hiyo lazima yani mwanaume pale apambane.
Lovey-dovey.